Unatakiwa ujue. Unajua katika ulimwengu huu tuliopo, kila mtu alishawahi kusikiliza habari za Mungu. Yaani kila mtu ukimuuliza anaamini kwamba ameumbwa na Mungu. Hata mchawi anaamini kabisa kwamba ameumbwa na Mungu. Hata mganga anaamini amezaliwa na Mungu. Mungu amemuumba. Ila humu duniani shetani anajaribu kuambia kwamba Mungu si lolote, si chochote, na hata kama yupo basi kuna baadhi ya mambo tu ambayo anaweza kufanya tena ni madogo. Wengine wakaenda mbele sana, wanaamini kwamba Mungu yupo, lakini sio kwa ajili ya kusaidia watu. Na mara nyingine shetani wanajaribu kumfanya kwamba Mungu ni muongo, kwamba Mungu ni muongo na yeye ndiye mkweli. Nilikwambia asubuhi pale kwamba kwenye maisha haya kanisani ni sawa tunaposema kwamba ni sawa na timu ya mpira, kwamba kwenye timu ya mpira siku zote watu tunatafuta ushindi kwa ajili ya timu pinzani, na siku zote hakuna timu pinzani ambayo ilishawahi kuiuliza ikakwambia mimi timu fulani naiogopa inaweza kunifunga. Siku zote ukimkuta timu pinzani ukimuuliza anakuambia yule hamna chochote, hata kama ameweza kumfunga leo atakwambia alibahatisha. Kwa hiyo maisha haya ndivyo yalivyo, kwamba sisi tuliookoka ni timu special ambayo tuna adui wetu, opponent wetu ambaye ni timu ya shetani. Kwa hiyo yenyewe siku zote huwa inajitahidi kuonyesha kwamba yenyewe ni nzuri zaidi kuliko hii timu ya Mungu. Ukisoma katika Agano la Kale, Mungu alikuwa anajaribu kuifananisha Misri kama sehemu ambapo ndipo uasi ulipokuwa unafanyikia, ndipo watu wasiomjua Mungu walikokuwa wanaishi. Kwa hiyo ndio maana ukisikia leo mtu anakuambia kwamba usinirudishe Misri, anamaanisha kwamba usinirudishe kule ambako hawamchi Mungu. Kwa hiyo Misri ni lugha ya picha ambayo inaonyesha leo tunaposema kwamba ulimwengu wa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini shetani anataka kukuonyesha kwamba ulimwengu ule wa kwake una manufaa mengi, una faida kubwa kuliko huu ulimwengu ambao sisi tunauamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijaribu kusoma wakati wana wa Israeli wakiwa Misri, Misri haikuwa kwao na wala Mungu hakuwaumba waende Misri, lakini Mungu aliwapeleka Misri kwa sababu fulani. Sasa kule Misri kulikuwa kuna kiongozi wa Misri ambaye anawakilisha kama leo tunaposema shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamwona Farao kama mtu. Farao alikuwa amesimama kama mtu, kama kiongozi, kama mfalme. Lakini ukisoma namna ambavyo Farao alikuwa anaekti, ndivyo ambavyo shetani wanaekti. Siku zote shetani anajaribu kuambia watu wa Mungu kwamba Mungu hayupo, na kama yupo hana uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na saa nyingine anajaribu kuambia kwamba Mungu anawadanganya. Utaamini, kuna vitu nitakufundisha utaamini. Siku zote kuna mambo yanayoendelea ambayo huwa yanawakatisha sana waumini tamaa na wengi wanarudi nyuma. Kwa sababu huwa inafika mahala anaamini kwamba yawezekana kama Mungu yupo alikuwepo kwa ajili ya watu fulani, sio mimi. Na kama Mungu yupo, mbona hili na hili linatokea? Na kuna wakati ambao kuna mambo ya kimungu yanatokea makubwa. Likitokea lile jambo kubwa, shetani anakuja kuleta la kwake kubwa, akitaka kupindua lile la kimungu ili waamini kwamba Mungu hayupo. Na kama yupo alijaribu tu kufanya jambo fulani ambalo yeye anaweza kulifanya kubwa zaidi. Nitakufundisha utaamini. Utaamini. Nataka tu tuanze kwenye kitabu cha Kutoka. Ukianza kusoma kitabu cha Kutoka kuanzia Kutoka 3 mstari wa 17, unaona mission ambayo Mungu anamtuma Musa kwenda Misri kwenda kuokoa wana wa Israeli. Yaani maana yake ni kama mtumishi ambaye yupo kama mimi ninatumwa kwenda kuokoa watu wa mahala fulani. Sasa mara nyingi unapotumwa unaongea na Mungu kweli, kuna maono, kuna mafunuo Mungu anakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nenda mahala fulani, anakupa na ramani. Na anakuambia utakapoenda utakutana na 1 2 3. Fanya 1 2 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapofanya 1 2 3, Mungu anajitukuza kweli. Lakini anapomaliza kujitukuza, shetani anajaribu kuonyesha kwamba kile Mungu alichokuambia ni uongo na hakipo. Ni uongo na hakipo. Na hapa ndipo watu wengi leo waliporudi nyuma.
Wengi leo walipomwacha Mungu, kwa sababu wanafika mahali wanasema si kweli, mbona Mungu anaposema kwamba kuna moja mbili tatu, kesho yake ndio anakutana na makubwa zaidi. Nitakupa mfano. Mungu anamtuma Musa, baadaye akamuunganisha na Haruni, akamwambia nendeni katika nchi ya Misri. Akamwambia Musa, akamwambia utakapofika Farao hatatuelewa. Akamwambia no, Farao atawaelewa. Kwa nini atatuelewa? Akamwambia nendeni mkajifanyie miujiza. Cha kwanza Mungu anampa Musa fimbo, anamwambia ukifika kwa Farao itupe hii fimbo chini, alafu fimbo itakuwa nyoka, si ndio? Sasa Musa akaenda kwa Farao akamweleza. Kwanza Farao akawa na dharau. Unapomsikiliza Farao alichokuwa anajibu, hivyo ndivyo shetani ambavyo anawafanya watumishi wa Mungu. Mungu anakupa jukumu la kwenda kupambana na mashetani au watu fulani, alafu anakuonyesha jeuri kiasi kwamba kile Mungu alichosema hakitakaa kitokee. Jeuri anamwambia, ukisoma anamwambia Mungu ni nani? Mungu ni nani? Ukianza kusoma pale, ukisoma katika kitabu cha hebu tuanze kusoma katika kitabu cha Kutoka 5. Nataka tu uanze na ule mstari wa kwanza usome mpaka kuja kufika mstari, nataka usome Mwanzo 5:1. Alafu baadaye kuna mstari wa 9 pale kuna kitu Farao alikisema. Naomba usome pale Kutoka 5 kuanzia mstari wa kwanza. Nataka uone picha ambayo hivyo ndivyo shetani alivyo na ndio majibu yake. Soma baba.
Mstari wa 5:1, sura 5:1. Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakasema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, wape watu wangu ruhusa waende ili kunifanyia sikukuu jangwani.
Ndio.
Farao akasema, Bwana ni nani hata nimsikilize sauti yake?
Sikiliza. Sikiliza Farao anavyosema. Bwana ni nani eh? Bwana ni nani?
Bwana ni nani hata nimsikilize sauti yake
Bwana ni nani hata nimsikilize sauti yake?
na kuwapa Israeli ruhusa waende zao? Mimi simjui Bwana.
Kwanza mimi simjui Bwana. Yaani Farao anawakilisha shetani. Unapomwambia shetani habari za Mungu, jibu analokupa kwanza, mimi simjui Mungu. Simjui Mungu maana yake ni kwamba hakuna Mungu. Hiyo ndio tafasiri ya hiyo neno. Anaposema simjui, maana yake nini? Hakuna kitu kama hicho. Mimi sikijui. Yaani wewe ndio umeniletea leo lugha mpya. Sijui kama hicho kitu kipo. Sio, unanielewa? Sijui kama hicho kitu kipo. Yaani swala la Mungu kuwepo, wewe ndio unaniambia, mimi sijui. Sasa fikiria kama hajui, maana yake nani yupo? Maana yake shetani yupo. Maana Farao ni mwabudu miungu, si ndio? Farao ni mtu ambaye alikuwa anatumikia miungu na kutambika na kila kitu. Maana yake anaposema hamjui Mungu, anaabudu miungu ya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hii ndio picha ambayo unatakiwa uione ya kwanza unapoenda kudai vitu vyako kwa shetani na kumwambia shetani kuhusu Mungu, anakuambia mimi simjui Mungu. Na sasa hapa ndipo ambapo anakujibu kwa kejeli. Sasa shetani haji kama yeye, atatumia mtu ambaye anatengeneza ile mazingira uone kwamba kumbe uwezekano wa kwamba Mungu atanisaidia haupo. Kumbe hatua ya kwamba Mungu atafanya haipo. Sasa naomba usome kuanzia mstari wa 6 na wa 9.
Wa sita. Na siku ile ile Farao akawaamuru wasimamizi wa watu na wanyampara wao akisema, msiwape watu tena majani ya kufanyia matofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe.
Ndio. Ndio. Sasa mara nyingi unapookoka, watu wengi wanapomwona Mungu, wanapoongozwa sala ya toba, wanapoanza kupata nguvu za Mungu na kujazwa Roho Mtakatifu, maisha yanakuja kuwa magumu kuliko alivyokuwa hajaokoka. Hii maana yake ni nini? Unapoenda kumwambia shetani kwamba mimi na Mungu, maana yake ni kwamba vifungo vyako vinakazwa. Kwa nini vifungo vinakazwa? Vifungo vinakazwa ili ukate tamaa, ili uachane na huyo Mungu, urudi kutumika, ulegezewe. Maana ukikubali kuwa mtumwa mwaminifu, ukikubali kuwa mtiifu kwa shetani, atakulegezea vifungo kwa sababu wewe ni wake. Wewe ni mtumwa mwema. Unapoanza kudai uhuru, maana yake inabidi vifungo vifanye nini? Vikazwe. Hii ndio tafasiri ambayo unaiona hapa. Kwamba zamani mlikuwa mnawapa manyasi. Sasa madam wamekuja wakasema kwamba wana Mungu, sasa watu wapate kazi double. Endelea kusoma mstari wa 7.
Mstari wa 7. Msiwape watu tena majani ya kufanyia matofali kama mlivyofanya tangu hapo, na waende wakatafute majani wenyewe.
Ndio. Sawa.
Lakini hesabu ya matofali Wakifanya tokea hapo, wawekeni hiyo hiyo,
Hesabu ya matofali isipungue, ila kazi iongezeke.
msipunguze hata kidogo.
Msipunguze hata kidogo. Kwamba kama walikuwa wanafyatua tofali 200 kwa siku, walikuwa wanaletewa majani na kila kitu wanafyatua 200. Sasa waamke kwanza waende kutafuta majani, alafu ndio waje wafyatua tofali 200. Maana yake majani watayapata, watakuja saa 4. Kwamba wataanza kufyatua tofali saa 4, lakini kufikia saa 12 wafyatua tofali 200 kama walivyokuwa wanamaliza muda 200 muda ule wa saa 12. Kwa maana hiyo ni kwamba kazi imeongezeka maradufu. Wanafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Haya ndio maisha ambayo mlokole wanakutana nayo na mara nyingi hajui. Unapookoka, unapoanza kumtangazia shetani kwamba mimi ninaye Yesu, mimi ninaye Mungu, mimi ninaye mshindi, huwa kazi zako anajaribu kudabo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa anajaribu kufanya nini?
Kudabu.
Kudabo. Anaiongeza shida maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ninaomba baba unisomee mstari wa 9.
Mstari wa 9.
Ehe.
Wapeni watu hao kazi nzito zaidi, waitabikie, wala wasiangalie maneno ya uongo
Wapeni watu hao kazi nzito zaidi, waitabikie, wasiangalie maneno ya uongo. Uongo umetoka wapi?
kwa Musa
Uongo umetoka kwa Musa. Musa ambaye amepewa maneno na nani? Na Mungu.
na Mungu.
Unaposema Musa ni muongo, unamaanisha Mungu ni muongo. Na hivyo ndivyo shetani anavyokuambia, na hivyo ndivyo watu wengi ambao wao wanaona. Halo?
Naam.
Halo?
Naam.
Halo? Kwa hiyo shetani siku zote huwa anajaribu kuonyesha kwamba Mungu ni muongo. Ndio unanipata? Mungu ni muongo.
Ni Mungu.
Kwa maana hiyo, siku zote katika maisha yako elewa kwamba pale utakapomjua shetani nani Mungu, ujua kabisa kwamba watu wengi hapa ndipo ambapo anapoanza kuokoka, anapoanza kukaa vizuri, wengi wamerudi nyuma kwa sababu maisha yao yamekuwa mabaya zaidi kuliko ambavyo walikuwa hawajaokoka. Nadhani hilo unalosema hapa utakubaliana mimi. Maisha yamekuwa magumu zaidi kuliko ambavyo ulikuwa hujaokoka. Maana yake ni kwamba zamani ulikuwa unafyatua tofali tu, sasa umeambiwa ukakata na majani, ukaleta na miti, alafu uje fyatua tofali 200 zile zile. Bwana Yesu asifiwe.